Hujambo mdau na mfuatiliaji wa kurasa zetu za ACD Habari. Ni matumaini yangu buheri wa afya na unaendelea vyema. Ifuatayo ni taarifa ya habari kwa ufupi kutoka ACD Habari. Ungana nami msomaji wako Halima Shomari Msumi kuanzia mwanzo hadi tamati ya habari hii. Kabla hatujaenda kwenye habari kamili, kwanza ni muhtasari wake. Waziri Majaliwa ashiriki mkutano wa majaji na mahakimu wa Afrika Mashariki. Yanga Sports Club kuifuata MC Alger leo alasiri. Na sasa ni habari kamili. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amemwakilisha Rais wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye mkutano wa 21 wa Chama cha Majaji na Mahakimu wa Afrika Mashariki unaofanyika leo Desemba 3, 2024 jijini Arusha katika ukumbi wa mikutano wa hoteli ya Grand Melia. Na katika michezo, timu ya soka ya Yanga Sports Club inatarajia kusafiri siku ya leo majira ya alasiri kuelekea nchini Algeria kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wake wa pili wa hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika dhidi ya timu ya MC Alger. Klabu ya Yanga itasafiri na wachezaji wake wapatao 25 kuelekea nchini Algeria, huku mchezo huo ukitarajiwa kuchezwa siku ya Jumamosi ya Desemba 7, 2024. Ikumbukwe klabu ya Yanga itaingia katika mchezo wake wa pili wa hatua ya makundi baada ya kupoteza katika mchezo wake wa kwanza ambao alicheza katika uwanja wake wa nyumbani dhidi ya timu ya Al Hilal ya nchini Sudani, mchezo uliochezwa Novemba 26, 2024, ambapo klabu ya Yanga ilipoteza kwa bao 2-0.